Mujibu wa ratiba ya FIFA hivi sasa kwamba ligi zinasimama kwa maana ya timu mbalimbali, kwa maana mataifa yataingia kwenye michezo ya kimataifa ya kufuzu kombe la dunia, na tunashuhudia Tanzania pia na yenyewe iko miongoni, lakini mataifa mengine tofauti tofauti, na hivyo vilabu vyetu hapa itabidi kusimama kwa ligi kwa muda kidogo, kwa maana ya siku kadhaa, ili kuweza kupisha michuano hiyo ikiwemo ya kimataifa, lakini pia timu za taifa kuweza kucheza na wachezaji wa kutoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pia waliitwa timu zao za taifa. Wako wachezaji kama 14 hivi ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa, na orodha hiyo ni kubwa kweli kweli. Wachezaji wa Simba waliitwa timu za taifa ni 14, na hapa Tanzania waliitwa kwenye timu za taifa kwa maana wa hapa nyumbani waliitwa kwenye timu yetu ya Taifa Stars ni Aishi Salum Manula kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Shomari Kapombe, Israel Patrick Mwenda, Kennedy Juma Wilson, Erasto Edward Nyoni, Mzamiru Yassin, Jonas Gerard Mkude, John Raphael Bocco, Zimbwe Junior. Wengine ni Peter Banda kaitwa Malawi, Meddie Kagere ameitwa Rwanda, Bwalya Rally ameitwa Zambia, Joash Onyango Cheng ameitwa Kenya, lakini Tadeo Lwanga ameitwa Uganda. Hao ni wachezaji 14 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameitwa kwenye mataifa yao tofauti tofauti. Kutoka nje ya Tanzania wameitwa wachezaji wapatao 5, lakini hapa nyumbani wameitwa wachezaji 9, kwa maana kwenye timu ya taifa kutoka Simba kwenda timu ya taifa 9, kutoka Simba wachezaji wa kimataifa 5 wameweza kuitwa kwenye timu zao za taifa, na hivyo utaona idadi kubwa. Lakini kwa upande wa Young Africans wachezaji 8 ndio ambao wameitwa, takriban 8 kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa. Wachezaji hao ni Ramadhani Kabwili, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini Dickson Job na Faisal Salim walioitwa timu za taifa kama Taifa Stars. Wengine ni Diarra kutoka Mali, goalkeeper huyu, Khalid Aucho kutoka Uganda, Saido Ntibazonkiza kutoka Burundi, lakini Yakuba kutoka Burkina Faso. Wakongo wako wapi? Wenyewe idadi ya Wakongo ambao wamesajiliwa na Young Africans ni kubwa, lakini hakuna hata mkongomani mmoja ambaye ameweza kuitwa kwa maana kwenye kikosi hichi ama kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimenifanya nitazame kwa karibu taarifa hii. Lakini tayari na Kibu Denis ataungana na wenzake, kwa maana ataungana na listi hiyo katika moja kati ya vitu ambavyo hii listi kwa hiyo inaongezeka. Hii listi inaongezeka kwa maana ya Kibu Denis atakuwa mchezaji wa 10 kutoka Simba kuelekea kwenye timu ya taifa Taifa Stars. Kwa hiyo Simba wanakuwa na wachezaji 15 ambao wameitwa kwenye timu ya taifa ama timu za taifa, watakuwa na wachezaji 15 ambao wameweza kuitwa. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kwa kile ambacho umekisikia kutoka hapa, lakini kwa kiasi kikubwa pia kile ambacho unaendelea kukifuatilia moja kwa moja na kufahamu taarifa zetu mbalimbali, uwiano wa taarifa, mwendelezo wa taarifa, lakini pia ukubwa wa taarifa zetu ambazo tunaendelea kuzifahamu, kwa sababu Kibu Denis amepata kibali na hivyo ataungana na wenzake kambini kwa ajili ya mchezo huo ambao utakuwa unakwenda wakutanisha na kukabili pia kuweza kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kusogea mbele zaidi na vyovyote vile pia kuwa sehemu mojawapo, lakini kuhakikisha pia kila kitu kinakwenda sawa na mwendelezo mzima unaweza kuwa katika kile ambacho kimetajwa ama kile ambacho ni mwendelezo mkubwa zaidi wa kikosi ambacho Paul Zain aliweza kukitaja, naye anaongezeka huko kwa maana kuwa sehemu hiyo. Lakini vyovyote vile tunaangalia uwezekano mzima. Taifa Stars watacheza na Benin Oktoba 7. Watacheza na Benin Oktoba 7 katika mchezo wa kuwania kombe ama kufuzu kombe la dunia. Lakini Benin dhidi ya Taifa Stars itakuwa ni Oktoba 10, kwa maana ya baada ya Oktoba 7 hapa nyumbani nchini Tanzania kuna dimba la Benjamin Mkapa, watasafiri kwenda kukipiga Oktoba 10, na mara baada ya hapo Tanzania itakuwa ni watacheza dhidi ya Eritrea. Itakuwa ni Oktoba, itakuwa ni watacheza nadhani michezo miwili ambayo inawakabili. Kwa upande wa Taifa Stars wenyewe watacheza hiyo Oktoba 7 na Oktoba 10, kwa maana mchezo wa marejeano ya kufuzu kombe la dunia. Lakini upande wa wanawake kwa maana Twiga Stars, COSAFA wenyewe kwa maana ya Oktoba 20 watacheza, Oktoba 23 Nadhani huo ni mwendelezo tu wa Oktoba 2, tayari wameshakwisha kucheza na Botswana kuweza kuwafunga na mengine tofauti tofauti walicheza pia, watacheza pia Oktoba 4 nadhani kesho, na mwendelezo mwingine kama huo. Kwa hiyo utaona hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda na maandalizi yanaendelea kwa maana upande wa Taifa Stars, na kile ambacho pia kinasubiriwa ni kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi kutoka kikosi alichokiita kocha Kim Poulsen na mengine tofauti tofauti katika maandalizi ambayo yanaendelea kufanyika, na kwa kiasi kikubwa pia mwenyewe alizungumza vigezo mbalimbali alivyozingatia kwenye kuwataja wachezaji, ambako aliita wachezaji wengi kwelikweli ikiwemo Aishi Salum Manula, Metacha Mnata, Wilbol Maseke, Ramadhani Kabwili, Shomari Kapombe, Israel Patrick Mwenda, Rasto Nyoni, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Kennedy Juma, Lusajo Mwaikenda, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbo, Edward Manyama kutoka Azam, Nickson Kibabage, Mesha Kimwamwita, Novatus Dismas kutoka Maccabi Tel Aviv Israel, Mzamiru Yassin kutoka Simba, Jonas Mkude, Faisal John Raphael Bocco, Idi Suleiman, Abdul Hamis Suleiman, Mbwana Samatta, Relance Lusajo pamoja na Simon Happy Msuva. Hao ni miongoni mwa wachezaji walioitwa ama kikosi ambacho kiliitwa na kocha Poulsen. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda na tunasubiri kuweza kuona ni kitu gani wanaweza kufanya hapo Oktoba 7 kabla ya Oktoba 10 katika marejeo.